Ebana, moja kati ya story ambayo ilikuwa na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii wiki hii ni kuhusiana na Pacome pamoja na CAREEN SIMBA. Hii ni baada ya Pacome kuonekana na watoto wa CAREEN SIMBA. Lakini ukiacha na hiyo, Pacome bwana aliwaposti hao watoto kupitia Insta story yake na kumtakia heri ya kuzaliwa mtoto wa CAREEN SIMBA. Sasa hiyo posti bwana, watu wengi sana ilizua maswali tofauti tofauti kwa watu wa Instagram, wambea waliposti na vitu kama hivyo. Sasa leo kupitia chombo cha habari hapa Tanzania, CAREEN SIMBA alifanya interview na kusema kwamba Pacome sio mpenzi wake, ila tu ni rafiki yake, lakini pia huwa anaenda kwake, yani Pacome anaenda kwa kina CAREEN SIMBA. Lakini ukiachana hivyo, CAREEN SIMBA amezungumza na kusema kwamba yeye amejuana na Pacome kutokana na familia ambayo Pacome anayo, akimaanisha kina Aziz Ki. CAREEN amezungumza kwamba before kuja Pacome alikuwa na ukaribu na kina Aziz Ki, kwa hiyo imekuwa njia rahisi sana kumjua Pacome haraka. Sasa kwenye hiyo posti bwana, watu wengi sana wametoa maoni yao tofauti tofauti. Wanaitwa Dola anasema hata kama lakini hawa ni wapenzi tu, asema ukweli haina shida yoyote, sisi wananchi tumebresi. Huyu anaitwa Iona anasema hii sasa ya moto. Huyu anaitwa Mponzi anasema basi na kiwango cha Pacome ndio kwa heri I say da. Huyu anaitwa Supernova anasema dada zetu mkiwaacha hawa wachezaji watafika mbali sana. Huyu anaitwa Edna anasema kufanya nini na sio Mtanzania, siku akikuchoma kisu usitusumbue. Unaitwa Emmanuel anasema he, sasa anakuja kufanya nini na wakati una familia yako. Unaitwa mzee underscore TZ anasema mstulie wachezaji wetu maana nyie njaa mmezifungulia feni. Unaitwa Official Simi anasema tenge tenge tengelele. Huyu anaitwa Kasimu anasema hii watu wa Tanzania kwa kujiongeza, kwani hukumuona Baba Levo mpaka uende kwa Pacome wetu? Tuachie mchezaji wetu tafadhali. Huyu anaitwa Shebi anasema naijua hiyo na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Colgate anasema bora ubaki na Pacome maana Simba wamezingua leo. Huyu anaitwa Bril anasema wanayanga mchawi wa Pacome mmemuona au bado hamjamuona? Aya, siku akiteleza uwanjani mjue tu kuna mtu anaitwa CAREEN SIMBA ndo ameyafanya yote hayo mpaka kiwango kimeshuka. Huyu anaitwa Naimu anasema oh, tushamkosa Pacome wetu. Anaitwa Miss Boss anasema mwambie tu asituharibie Pacome wetu. Huyu anaitwa Idi anasema mnyamwezi kabisa, hii inamfaa. Huyu anaitwa Tina anasema Chama kazaliwa mbali na Pacome hadi kwenye kupendwa na CAREEN SIMBA, na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Njugu anasema bongo bana, maskini utakuta anamuongelea Pacome wa Vingunguti ili tuwasikilize. Huyu anaitwa Insta anasema hakunaga urafiki wa kiume na wa kike, hawa ni wapenzi. Huyu anaitwa Densi anasema yau yau FC furaha isiyodumu, na hii moja kucheka.